Siwezi, Hamna, sina uwezo huo.
Una uwezo wewe.
Yule president, yule amiri jeshi mkuu ndo mwenyewe mtu wa mwisho duniani. Kwa hiyo kuingia pale ni ngumu. Nilipata tu bahati siku zile niliitwa na mama, basi mwanangu Dotto mwenye manywele, basi nikashukuru Mungu. Nikaitwa tu piga picha basi, lakini sina uwezo tena hata kumuona.
Hii ni rubber stamp.
Hamna, ni furaha tu ya Mwenyezi Mungu aliamua kusema hivyo. Dotto abarikiwe kuitwa na president, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu. Yaani bahati ile, kama wewe tu upite mheshimiwa kule akuite Nairobi.
Rahisi.
Ni mtu wa mwisho, lazima bahati kubwa. Uone mpaka wewe umenifuata kwa sababu yake. Yaani umepata gap. Huyu ni nani mpaka katajwa na mheshimiwa? Huyu ni nani katajwa na president?
Ah, Dotto. Nasikia mpaka ulinzi unapewa.
Hamna, kawaida tu.
Maisha yamebadilika, mazingira yamebadilika.
Maisha hayajabadilika. Niko Swahilini kama kawaida, si unaona? Hapa yenyewe nimetokea Moscow kule bondeni kwa ndugu zangu, kutembea kwa mguu nimepaki gari. Yani maisha yangu ya kawaida ambapo hata mtu mwingine anayaonea donge. Lakini kwa mtu mwingine angetaka kuvimba, kulindwa, lakini mimi niko simple tu.
Mambo ya Mungu lakini. Dotto, inakuwaje? Ulihisi vipi kupatana na mama? Ilibadilisha nini kwa maisha yako?
Vitu vingi vimebadilika. Nilipata marafiki wengi ambao walikuwa wananichukia walikuja. Bwana, kuanzia leo wewe rafiki yetu. Hawajaamini mwa kitu kilichotokea. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi wazuri, wabaya, wote walichanganyika kwa upendo wa siku moja. Sawa. Kwa hiyo vitu vingi nilijifunza pale Mheshimiwa Rais alivyonitamkia. Dotto Magari mwanangu mwenye manywele, basi influencer balozi wa Kizimkazi. Kwa hiyo nilikutana na vitu vingi vya kujifunza pale.
Uliona kama kuna watu ambao walizungumza wakasema maybe huenda Dotto alipatiwa bahasha fulani hivi.
Hamna, vitu vya kawaida jamani. Bahasha ya nini? Si rais wetu wa jamhuri kaamua tu kutuita wananchi wake. Bahasha ya nini? Watu sema wana mawazo mengi. Ndio nyie wasomi. Sio sisi wasomi. Yaani hao yote wanaleta wasomi. Kila mtu aliwaza lake la kuliweza kulifikiria haraka haraka. Kuna nini kitatokea, kwa nini, ilikuwaje na kwa nini iwe hivyo mpaka yani hivyo. Kwa hiyo sie sisi ni wasomi. Unajua wasomi ndio wanatusumbua sana. Kwa hiyo waliumiza sana elimu yao. Na bado hawajapata jibu mpaka leo.
Mpaka leo. Dotto, mama huenda akikupa fursa
Wasomi hai, no conclusion, somebody people. Kipala umemwona huyo. Ana njaa huyo.
Tambua.
Issa ana njaa kweli huyo. Dalali muuza magari, muuza magari huyo.
Msaidie basi.
Ana shughuli yote. Wakenya wanakuuliza wewe jina lako nani? Jina lako lozaliwa la Kiislamu. Bakari Zuberi Juma. Anamiliki baa Tegeta afu ana swali, ana baa Tegeta huyo.
Subhanallah.
Baa inaitwa uchungu wa nini? Lakini sasa saa 10 anaenda kwenye swala. Hapo anatuma message baa, bia zimeisha, ndo anatuma hela.
Anatafuta riziki lakini.
Sasa riziki kitu haramu, baa huyu anamiliki baa.
Dotto, huenda maybe mama akikupa fursa, maybe akupe kazi katika uongozi fulani hivi, unaweza kukubali kuchukua kazi?
Nafurahi, naongoza ndugu zangu, Watanzania wenzangu. Si unajua yani uongozi si elimu. Ni future, akili future. Je, unawaeleza nini wananchi mpaka wakuelewe? Una kauli gani, una busara gani? Unaweza ukawa ukaonekana mtu wa mtaani lakini katika uongozi ukawa una busara.
Ama ungependekeza maybe usimame kiti ubunge fulani hivi watu wakupigie kura?
Usiwe na haraka bwana, vitu vya wasomi.
Una uwezo, una hela, una marafiki.
Vitu vya wasomi hivyo mimi siviwezi.
Kivipi? Dotto.
Sasa kweli tena mambo ya ubunge mimi nitaweza wapi? Kuwahudumia wananchi, elimu.
Kuelekeza tu.
Hamna, siviwezi hivyo vitu bwana. Lakini unaniombea baraka ujue. Vinaweza vikawezekana ujue. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Si unajua Mungu ndo kila kitu. Watu hawajaamini kama leo mimi nitatambulishwa na mwenye mji wake. Kwa hiyo vitu vya Mwenyezi Mungu. Unaweza kashangaa leo Dotto mbunge wa Bagamoyo.
Amin inshallah. Ndoto yako ilikuwa kwa nani Dotto?
Ndoto ya vipi yani?
Kimaisha.
Hamna, maisha kila siku ndo haya hayana ndoto. Utavoamka ndo ndoto tu. Utachokutana nacho ndo riziki, ndoto yako. Ulichokutana nacho. Wewe unasema ndoto wakati bado hujafika unakokwenda. Au unaona unafika unakokwenda. Hapa bado ujue. Umekutana na mimi bado utakutana na vingi tu. Yaani utaviona vingi. Sasa unasema ndoto yako. Yaani ndoto yako kama hivyo ushanifikia ndo tayari ndoto yako hapa.
Ndoto yangu ishakamilika.
Hapa ishakamilika.
Asante sana. Na tutoke kando kidogo Dotto, tuweze kuzungumza mambo ya entertainment showbiz. Tukiangalia mziki wa Tanzania na mziki wa Kenya, kwa kweli wasanii wa Tanzania wameheshimika kule Kenya, mziki wao umekubalika kule Kenya, views mingi, hela mingi wasanii wa Tanzania wanatoa kule Kenya. Lakini kumekuwa kidogo na tatuishi, oh, wa Kenya hawasapotiwi Tanzania, vile vile wa Tanzania wakikuja kule kuna issue fulani fulani. Wewe unaipokea vipi?
Ngoja nikwambie. Sisi wote ni ndugu. Wale wakija huku tunawasupport, sisi tukienda kule wanatusupport. Haya mambo mengine ni vitu vya kawaida tu kwenye changamoto za kidunia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wote tunapendana. Wale wakija tunawasupport na sisi tukienda wanatusupport. Haya mambo ya kubishana kwenye kuimba ni vitu vya changamoto vya dunia. Yaani hivyo vipo, ni vitu lazima vitokee tu kwenye maisha. Hata wewe unaona kuna mwingine hataki uwe hivi. Kuna mwingine anasema hataki uwe, kwa nini umemfikia Dotto Magari Tanzania? Kwa hiyo ni changamoto za elimu ya kidunia kwenye makazi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo.
Ambapo viko kila sehemu, si kwetu tu, hata dunia za wenzetu wenye maendeleo watu wanapishana, wanagombana, baadaye vinaisha.
Wale ambao wanadhalilisha mziki ya wasanii, wanadhalilisha wasanii ni kina nani?
Hao siwajui kwa sababu mimi ujue siimbi. Mimi influencer nauza magari, unaona magari haya, nauza magari. Kwa hiyo mambo hayo wasanii, mimi ujue si msanii. Kwanza jua hapo unaongea na mwanataasisi, balozi wa Kizimkazi. Si unajua? Yaani mimi ni balozi mwanataasisi. Mimi siimbi, si msanii. Labda huyu anaimbaga imbaga. Wewe unaimbaga Issa? Namuonaga anaimbaga imbaga Tegeta kwenye masofa.
Lakini wasanii rafiki yako nadhani unapata fursa ya kuzungumza nao, wasikizie vipi na kuaje hii issue ya beef ya Wakenya na Watanzania.
Yaani ninachoomba bifu iishe, tupendane kwa sababu wote same same ndugu. Leo huyu huku anakuja huku, wa Kenya anakuja Tanzania, wa Tanzania anaenda Kenya. Kwa hiyo tupendane, tuwe na umoja. Haya mambo yaishe. Ni vitu vya kawaida. Waombane misamaha, maisha yaendelee, tupige kazi.
Asante sana kwa sababu tumeona wasanii wa Kenya wanafanya collab sana kwingi, wanafanya mingi huku wasanii wa
Wewe uone umekuja umenioji leo, umepata bahati. Unafurahi. Yaani leo utalala, utakoroma, utaota ndoto, utasinzia leo. Umemwoji Dotto Magari umefurahi. Unajua wewe una miaka mingapi? Mimi nina miaka 45, wewe una mingapi?
33.
Unaona mdogo wangu wewe. Sasa si lazima leo ufurahi. Umenikuta brother, umenioji, umefurahi, umemkuta Issa, unamsikiaga namtaja sana, huyu hapa. Kwa hiyo wote leo tupo bwana, sio tajiri, jina hilo tutagombana. Tajiri anza ka tajiri huyu bwana. Tajiri anakaga chini ya mwembe. Wewe matajiri si unajua bwana. Tajiri anakaga chini ya mwembe anasubiri njuruku. Watu wake hana hadi nao, sasa atakuwa tajiri huyu.
Nani tajiri?
Tajiri Mungu tu duniani. Huyu yani wanasema palapata palapata Mission Town. Au mwaminifu. Tajiri anapigwa na jua la saa 12 mpaka la saa 11 jioni. Yuko.
Dotto, pale kwenye mitandao ya kijamii watu wanaongea sana, wanasema wewe tu dalali wa kuuza gari, wanasema wewe hauna hela, wewe mfanyakazi tu wa Issa Tambu.
Bwe, mimi siwezi kuwa mfanyakazi wa Issa Tambu. Mimi ni influencer balozi. Mimi ndo namfanyia huyu apate hela. Huyu ndo dalali. Mimi ni kazi yangu kuposti, kuwaleta wateja. Huyu ndo anapokea, anaongea nao. Sasa nani atakuwa dalali? Hebu wewe fikiria hapo unavyoona dalali nani? Niangalie kwanza binzari hizi. Unaona binzari. Yeye hawezi kuvaa hii kwa sababu hela yake ya masharti. Huyo ndo dalali bwana. Mimi unaona madalali mikao yao. Waongo ndo makao yao, wanafanyaga hivi. Ili umuogope, wewe uteteleke hivi. Lakini hana chochote unamwona. Simu mbili mbili unaona. Unaona. Sasa wewe mtu mwenye elimu unaweza kuwa na simu mbili. Simu inatakiwa iwe moja tu kama hivi. Basi. Lakini ana simu hizi mbili na nyingine power bank. Haya sasa tajiri ana power bank. Time yote anaungua mikono inalipuka.
Ya nini?
Check, check. Kabadilisha nyingine tena leo mkao mwingine unamwona. Kwa hiyo Mission Town, jump jump no position. Yaani ana uhakika wa maisha yake. Kiurefu.
Issa inakuwaje? Una wapi ya kujitetea?
Yaani hawa watu hata Nairobi kwenu wapo. Ukiwaona wanavimba, wanakunywa kahawa, unaweza ukaogopa, ukajua ili eneo lote lake.
Hapo wengi masuti suti
Kumbe jioni anakuuliza basi la Chanika liko wapi? Wewe mwenyewe ndio unashangaa sasa. Huyu mtu kakunja hivi nne, tena jua limezama ananiuliza basi la Chanika liko wapi? Kwa hiyo anarudi kwao kijijini. Kwa hiyo hapa alikuja tu asubuhi Mission Town alikaa hivi.
So hapa kwenye Tambu Motors kuna watu wanataka kufahamu kwamba wewe biashara ya gari, hizi gari zote wewe unamiliki wewe, sio?
Hizi gari zote ni zetu za biashara.
Zetu zako.
Za biashara, sio zangu, za biashara. Labda huyu muulize, huyu ndo anaongopea umma zake. Mimi sio zangu. Mimi najua hizi gari za biashara tunauza. Sasa huyu mshika fedha, waeleze watu gari zako.
Sio mfanya kazi umesema.
Sijui nyie kwa sababu mmemkuta leo ndo mumueleze. Mimi nauza hizi. Leo ndo anasema zake.
Unauza sio chako.
Zangu zipo. Kila mtu ana zake.
Ngapi? Oh, kila mtu ana zake.
Kila mtu ana zake. Lakini zingine zote hapa makubwa makubwa ya hela mingi huyu ndio muulize kazipata wapi?
Kwa sababu jana tumezungumza na Issa Tambu akaniambia nyinyi wana biashara pamoja, mko partnership.
Bwana unaongea maneno haya, tuko partnership kweli? Tutakuja kugombana kwenye hela. Maka anakwambia ni partnership. Kwa hiyo mimi nina yangu hapa. Sawa? Nyie mashahidi. Unaona unawaambia Wakenya hao. Wana habari hawa kutoka Kenya. Ananiambia partnership. Haya, mwache.
Yeye amewekeza fedha, wewe uko pale tu kwenye brand influencing na unalipwa chako basi.
Wewe unanilipa mimi? Haya nipe. Acha bwana, huyu muongo. Hawezi kunilipa bro. Hivi kumlipa mtu usifanye mchezo wewe. Mwisho wa mwezi unampa hela zake hivi za kufanya kazi. Kadumisha uhuru na kujenga taifa, usifanye mchezo. Kama yeye mwenyewe hapa anakaa anasubiri wale wa mama ntilie anza kunilipa mshahara huyo.
Hawezi.
Chakula chake cha shilingi 3000, matibabu 600,000, ana akili huyo.
Anakula chakula cha shilingi 3,000, matibabu milioni 2 huyu. Sasa huyu kweli yuko sawa? Anilipe mimi leo milioni 2 za mwisho wa mwezi? Hawezi huyu. Mimi ndo namsaidia ili tupate kuikuza brand yetu, tuendelee na biashara.
Inshallah.
Mimi ni influencer wake, yeye mwekezaji. Kwa hiyo mimi nawatangaza wakija, huyu nimempa kama uaminifu wa kuwapokea na kutunza pesa. Kwa sababu huyu ni mtu wa kusali, hayafiki baa, avuti sigara bwege. Kwa hiyo ndio maana nimemwamini kwa hilo tu.
Stara yake gani basi?
Ah bwana, huwezi jua binadamu, labda anaenda kulala makaburini. Starehe ziko nyingi. Unajua watu wajuagi tu starehe ziko nyingi, hata kilala jua mwembe nao starehe. Hata hapa anapokaa nao starehe. Kwa hiyo ana starehe nyingi. Waislamu wana mambo mazito. Kwa hiyo mwingine anaweza akasema starehe ya uzinifu, kumbe hamna. Starehe ziko nyingi. Anaweza kuwa kula saa 12 anaenda kunywa kahawa, starehe nayo. Si unajua wana vitu vingi kichwani. Kwa sababu kumiliki vitu kama hivi vyote usifanye mchezo. Kuna vitu vizito vipo ndani yake. Si unamuona alivyo, kwanza afanani navyo. Wewe magari yote yake. Wewe umetoka Nairobi huna hata gari, labda umeliacha huko huko. Yeye cheki magari yote, cheki. Watu wote tunamwangalia jioni kupata riziki nauli. Sasa mtu wa mchezo ndio wale wanasemaga jicho la tatu, ndio hawa. Ogopa sasa unamuona si huyu ogopa. Tegeta kule ana nyumba, ana viwanja, sasa mtu muangalie alivyo. Muangalie tu alivyo. Wewe unamuona yuko sahihi? Oh, basi mwache. Unaweza ukageuka kijiji hapa kijiji huyu. Bwana tusamee, usitufanye hivyo bwana. Anaweza akatugeuza visoda huyu. Bwana usitufanye chupa za bia hapa. Tafadhali, hawa wana habari wametoka Nairobi. Tumuombeni msamaha. Anaweza akatugeuza chupa za bia huyu. Huyu mzito unamuona? Mnyamwezi hatari sana. Bwana tusamee bwana. Usitugeuze visoda hapa. Usitugeuze bwana visoda au chupa za bia.
Dotto, wewe ni mtu ambaye umeshimika sana mitaa na watu wanakuzungumzia sana kwa sababu vijana wanakuangalia sana. Una uwezo, haupendi sifa.
Maisha ya kawaida, watu waongo sana mitandaoni. Mtu mwingine akasema gari zake zote, mwenye gari ndo huyu, mimi nafanya kazi. Sasa watu wengine hawaelewi, wanaongopa watu. Mimi hata magari naendesha ile Prado nimepewa niuze. Kwa nini uongope watu? Baadaye utakuja kupata shida, utakonda, utanywea kwa uongo. Ujue uongo unanywea eh? Kwa sababu ukimwona yule muongopea unashtuka. Unakuwa kama vile una kimulimu.
Kama uongo rahisi.
Kwa hiyo vitu hivyo havitakiwi. Yaani wewe chako ni zile pesa unazotumia pale bando zako.
Sababu nakwambia hivyo ni kwamba watu wanataka kufahamu Dotto Magari ni mtu anafanya ubalozi mwingi, unaheshimika kwa wingi kwingi. Milioni, kuna milioni ngapi? Utajiri wako ni gani?
Utajiri wangu maneno, kwa nini niongopee watu? Sina majumba mie, sina malori, sina sio mashine za kusaga. Utajiri wangu ni maneno. Uone wewe umeufuata ufalme wangu maneno. Sina chochote. Nadhani unajua brother Dotto ana chochote, lakini nitapata maneno yake mazuri yatanifurahisha mpaka nitaporudi nyumbani Nairobi.
Kwa sababu kuna wale watu ambao mnabishana nao kwenye game, sikutaka kuwataja majina, lakini wanakuzungumzia, wanasema yule ubalozi gani anayo, hana shamba, hajengi magorofa, hajasafiri, hajafika mpaka Marekani.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, kumbuka hapa duniani tuna deni la Mwenyezi Mungu. Sasa vitu vyote nikiviacha hapa duniani atakalia nani? Wakati mimi bado nina safari. Walowai waache wawai.
Unajenga magorofa Dotto, wanakudhalilisha.
Waache wawai, waache wawai. Kwani hutaki naye kujenga? Jenga na wewe. Mimi sina uwezo wa kujenga, sasa nitafanyaje? Uwezo wangu ndio umeniishia hapa maneno ufalme. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa vyote. Unamwona hata huyu kampa ufalme wa mali lakini hana, it makes sense, ubongo hana kitu, hana akili. Sio umeelewa? Wewe mwanahabari nisikize kwa makini, it makes sense. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa vyote kwa sababu bado kuna wenzio nao wanataka kama wewe. Kwa hiyo utapewa nafasi ya kujenga gorofa, mwingine atapewa nafasi ya kukaa barabarani tu kuwasalimia watu. Mwingine atapewa nafasi ya kununua shamba. Mwingine atapewa ufalme wa kuzungumza na watu. Labda nikwambie, utajiri si pesa. Utajiri ni watu. Sawa, wewe unaweza ukawa una pesa, una magorofa lakini huna watu. Mimi nina watu. Watu wenyewe ndo kama nyie. Kwa hiyo mimi nimemzidi hata mwenye gorofa. Unaweza kuwa una gorofa lako kama lile lakini huna watu. Mimi nina watu. Mimi namzidi kwa ubinadamu wa watu. Yeye ana mali anavyosema kama yeye sijui. Kwanza usimtaje huyo mtu. Unakuwa tunazidi kumpeleka marriage, wazungu wanakwambia. Tuachane naye.
Mambo ya dunia sio?
Mambo kwanza simjui. Wewe unamjua wewe mtu alomtaja? Mimi simjui. Wewe unaweza kunisaidia?
Simjui pia.
Watu wa benki hapa. Ruge udalali, Ruge ngoja.
Haya.
Ngoja msikie, weka msikie dalali. Msikie. Halo.
Jamaa ananipa hela, gari iko wapi? Ananipa hela.
Milioni 17 na laki tano.
17 anasema mimi 16 na laki tano tumekubaliana Doto mbona anaanza
Milioni 17 bwana. Sasa gari nitapata faida 800,000, sina chukua huku kwa Isa. Mwambie ito milioni 17, gari simenunua milioni 15 na laki tano. Madalali hapa.
Nisikilize basi.
Tusikilize basi, tumeongea hapo, umeniambia eti 15 7.
Wewe nilikwambiaje Ruge, lete 17 na wewe uchukue 300,000.
Hana sasa naona nisikilize basi. Yale yale tumia kwanza wewe.
Basi muagizie Dubai wewe. Wewe si dalali, muagizie Dubai.
Ngoja basi kwanza. Hebu ngoja basi kwanza. Mbona unaanza kuleta tena vitu? Wewe umesemaje 16 nipe, amekubali ananipa 100,000. Haya, wewe nakuletea 16.
Siwezi Lili. Sasa ndio umepata hela ndogo. Mimi nimenunua 15 na 500,000.
Sasa ndogo si milioni, sasa milioni.
Milioni wewe unaona nyingi wewe kipindi hichi. Kipindi cha 2025 milioni nyingi.
Wewe mwenyewe tu hujaamua kuitumia vizuri. Sasa
Haya, wewe mwenye kuitumia vizuri, hemu nipe, niweke mfukoni.
mimi sio mimi sasa wewe unavyolalamika kwamba eti inaisha sasa hivi.
Mdogo wangu lete milioni 17 sasa hivi nina misimamo 2025 hii. Kama una nauli nitakupa. Si unakaa wapi unasema?
Nauli ya nini mimi wewe?
Si unakaa Tabata mwisho sio Kisukuru, njoo uchukue nauli.
Siwezi kukaa Tabata mwisho, niko hapa hapa apartment hapa. Hapa nikikaa hapa juu nakuona kila siku na mke wako hapo mko uchi.
Apartment wapi wewe? Apartment vyumba kaa chungu hilo gorofa hilo.
Nakuona na mke wako mko uchi hapo.
Gorofa hilo hata banda langu la mbuzi kubwa. Wewe una akili wewe.
Maisha yako yote.
Unamsema mbamba na umeenda kukaa kwenye banda chungu hicho.
Ushe kukaa gorofani wewe.
Huyu ana akili huyu. Gorofa hilo hata banda langu la mbuzi, banda langu la mkaa kubwa.
Ukikaa kwenye gorofa unasikiliza na kushoto.
Lazima unisikie, si chumba kidogo. Kwani usinisikie huku nje? Chumba kidogo utakosa kunisikia. Huyu ana akili eti kile gorofa. Chumba kidogo utakosa kunisikia. Ana akili.
Ah, Dotto, mambo mengi.
Chumba chake kidogo.
Ndio anapiga na dalali.
Huyo dalali. Sina gari langu ST. Mimi sina magari makubwa, ST ndo zinachangana. Nauza milioni 17. Ana hela.
Poa, bora tamashauri chukua hiyo hela.
Nitakosa hela Ruge, nitakuwa sipata faida mdogo wangu.
Ile milioni sio faida.
Milioni kwangu ndogo nishavuka sasa hivi. Uone tena lingaga magari yangu siuzi.
Shida yako ndio hiyo sasa.
Mnanisemaga hapa magari yaliisha kabaki na moja la delivered. Yapo mengi.
Haya kusema kusema ndugu zako hao hao.
Nani Issa ndo ananisemaga? Kumbe Issa ananisema eh.
Kusema hao hao.
Najua huyu lazima niseme sana roho mbaya. Huyu ananiambia leo kesho nitembee kwa miguu huyu.
Kile gari la kwanza amekomaa bei.
Unaona? Alituziaga hela nyingi leo anaona aibu. Huyu analomba huyu. Lete milioni 17 Ruge, njoo mimi niko ofisini, njoo hapa naongea na watu njoo.
Sasa hao watu kama hawa unadili na wao vipi sasa?
Madalali. Ndio naumiza sana vichwa. Si unamuona hapa? Kichwa chote kaniumiza. Kazi yao haina elimu hawa.
Hawajasoma.
Hawajasoma. Kwa hiyo time yote wao wanataka kupiga simu tu. Ujue msomi saizi akupigia simu. Anajua bisa leo Jumapili Dotto yuko nyumbani na familia.
Dotto, kumalizia ile issue ya kwako, mashabiki wako dunia nzima wangetaka kuona unatembea. Na kuna watu ambao wanaheshimika wakienda sehemu fulani ama mtu akifika nchi fulani basi kwake amefika pepo.
Ngoja nikwambie, nadhani watu washakwambia, nishaenda China mara 3, nishaenda Dubai mara 1, nishaenda Uturuki mara 2. Labda bado kufika nyumbani Nairobi tu.
Marekani?
Marekani bado siwezi kuongopa. Na ikibidi kama nina kazi nitakwenda. Siwezi kwenda bila kazi. Kwa sababu mimi ni balozi influencer, siwezi kwenda sehemu tu kutembea. Mtu anakwenda kutembea sehemu kidogo, kila mtu ana akili yake. Muangalie vizuri kwanza. Huwezi tu kusema hapa naenda kutembea sehemu. Mtu unaenda kimakazi.
Makazi. Vile vile tuzungumze za
Unakuwa una uchungu na ile sehemu. Ukienda kutembea unakuwa ile sehemu una uchungu nayo. Kwa hiyo mimi nikienda sehemu jua nimeenda kimakazi, nimelipwa na kampuni.
kibiashara. Leo tuzungumzie issue ambayo ina trend hapa Tanzania. Tumeona kuna clip fulani ambayo ina go viral. Msanii ambao unamkubali Harmonize, na kuna watu wanazungumza wanasema maybe kunaenda huenda maybe Harmonize na anaweza kuwa anatokea na Abigail Chams.
Bwana, ngoja nikwambie. Ujue mimi ukiniweka kwa wasanii unanichanganya kabisa. Huyo unamtaja nani umemtaja?
Harmonize.
Mdogo wangu. Kwa hiyo siwezi kumuongelea vyovyote kimabaya, nitamuongelea mazuri hata kama kakosea. Si unanielewa?
Mseme imekosea.
Yaani hata wewe mtu unampenda moyoni, hata kama amekosea huwezi kusema amekosea, utasema mazuri. Kwa hiyo Harmonize ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi muziki wake naupenda kila siku, atoe mbaya, atoe mzuri, mimi nitasema yeye.
Huenda maybe unaweza pata fursa wakadate kwa sababu Harmonize yuko single.
Mimi si mambo yao sipo ya mahusiano bwana. Mimi napenda tu nimsikie katoa muziki wake mpya na mfurahia mdogo wangu. Lakini mambo ya kudate ni au siyajui.
Sababu issue ya breakup iko mingi sana.
Mimi siyajui issue hizo. Mimi najua tu Harmonize leo kaimba muziki gani mpya mdogo wangu na iposti na msifia. Mdogo wangu unaweza pambana kwa sababu akitoa muziki mpya Harmonize ndo kaingiza hela. Sasa tena mambo ya kudate hayo, mambo hayo ya beach hayo, mambo ya mahotelini sasa kudate. Wewe unajua maana ya kudate? Which is kudate? You know some people kudate.